Katika darasa la siku ya leo, msikilizaji na mfuatiliaji, tunaenda kukata sabuni za pinki. Hatua ya awali kabisa tumeshatoa hizo siles, tumezikata na hapo ziko katika mfumo wa silesi, sio miche. Kwa hatua ambayo inafuata sasa hivi ni ya kukata miche. Karibu sana, mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Ni mwalimu wa ujasiriamali. Mara nyingi nimekuwa nikishare na wajasiriamali mbalimbali ambao wanatamani kupiga hatua katika kujifunza mbinu mbalimbali za kuzalisha bidhaa zao na kuweza kuzipeleka masokoni. Hata mimi pia nafanya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali na bidhaa nyingi nimekuwa nikizionyesha. Kwa siku ya leo tulikuwa tuna zoezi la ukataji wa sabuni ya miche, na sabuni za miche ni rangi ya pinki. Nikasema sio vibaya nikashare na wewe na wewe ukaweza kuona. Lakini pia kama utapenda masomo haya unaweza ukiyapata kirahisi kabisa kwa kunitext WhatsApp kupitia 0783500971. Nitakupatia utaratibu mzuri ambao utakusaidia hata wewe pia kuwa unazalisha bidhaa zako na kutumia nyenzo rahisi kama hizi hapa, nyenzo ambazo hazina gharama kubwa. Mfano hii mashine ambayo naitumia hapa sio mashine ambayo inatumia umeme au ambayo unaweza ukapata changamoto kuipata. Hapana, ni mashine ambayo nimetengeneza ya mbao kwa ajili ya kunirahisishia zoezi la kukata sabuni zangu. Tofauti na hapo, wajasiriamali tunajua wengi tunaanza chini. Ukimwambia mjasiriamali ununue mashine ya milioni 8, 10 ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini hatutaweza kuacha kuzalisha kwa sababu hatuna uwezo wa kununua zile mashine, bali tutaanza kwa kiwango kile kile na kwa kutumia ubunifu mbalimbali tunatengeneza mashine zetu kama hizi na zinaturahisishia, na unaweza kuona kwamba mashine kama hii hapo unaweza kuzalisha hata miche 5,000 kwa siku bila changamoto yoyote, bila hata kuchoka. Unasukuma donge yenyewe inakata. Kwa hiyo unachofanya wewe unatega kile kipimo ambacho unataka, afu then unasukuma kwa kunyoosha na inakata, mche wako unatoka vizuri ukiwa umenyoka na hauna mawimbi ya kupinda kwa namna yoyote. Lakini pia nimeweza kuandalia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandikia bidhaa mbalimbali za viwandani kama vile Ujasiriamali ni Ajira. Hiki ni kitabu ambacho nimekuandikia sabuni za miche, sabuni tiba, sabuni za kuogea. Sabuni tiba nimeweka nyingi, lakini mbalimbali kuna mlonge, kuna mwarobaini, kuna sabuni za mawese, kuna sabuni za asali, mlonge, sabuni za tango, sabuni za nyanya, sabuni za mchele na sabuni za aina nyingi zile za tiba ambazo unazifahamu wewe. Lakini pia nikaweka na sabuni za magadi, ratio ambazo unapaswa kuzitumia katika caustic soda kwa caustic solution, namna ya kupima bidhaa zako kwa hydrometer. Haya yote nimeelekeza namna ya kufanya saponification kati ya mafuta na caustic solution. Kwa hiyo nikualike sana, ikiwa wewe ni mmoja wa wale ambao wanapenda kujifunza uzalishaji, utanitext WhatsApp, then nitakupatia utaratibu mwingine wa kupata mafunzo haya ya ujasiriamali. Karibu sana, amini kwamba kwenye ujasiriamali kila kitu kinawezekana. Jambo lingine pia unapaswa ujikubali wewe kama wewe.